Tumerudi, kipindi ni Minibuzz na wakati wa mada pili umefika. Bibi, tunaongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inasema, je, wanamichezo wawashtaki mapromota wasiowalipa?
Okay. Bibi, tumesikia hivi karibuni kwamba kuna mapromota ambao wanakimbia na hela za wadhamini, hela za kulipa wale wana michezo na kusababisha kwamba mwisho wa siku promota anakuwa ananyima haki au za kimkataba za wale wapiganaji wake. Na hii bibi nimeishuhudia ikiwa dhahiri kabisa kwenye pambano la Cheka ambao nilikuwa nimehusika pale kama ring announcer. Nilikuwa niko pale tunatangaza, mchezaji wa kimataifa yupo Marekani Phil the Drill Williams, Francis SMG Cheka, kulikuwa kina Chimpa Pindi, kulikuwa na Simba wa Tunduru, maboksa kibao, kulikuwa na Thomas the Lion Simba Mashali, ngoja nakwambia, kulikuwa na waziri wa mambo ya michezo pale Dr.
Na kiongozi yoyote hakuwepo pale
Mkangara, mama yetu yule. Kwa hiyo kulikuwa na watu wengi na tukashangaa, mimi niko pale natangaza, tunasubiri sasa maboksa watoke kupigana, wakaja promote nani manager ndo ni manager wa maboksa wa kwanza akaja, hatujalipa bado, tunamuomba promoter kwenye chumba cha kubadilishia maboksa.
hapo, hawajalipwa, wanatangaza
Wameniambia nitangaze kama kwa ni nini, hatujalipwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Kwa hiyo maboksa kwa hiyo ikawa kidogo kitu ambacho kilinifungua macho na kusema kumbe kuna wakati mwingine wana michezo. Kwa hiyo kusema tujadili kama Watanzania. Sasa je, wanamichezo hawashtaki mapromota ambao hawalipi? Je, wapande wapigane au wafanye tu mchezo afu wadai baadaye au walipwe kabla?
au walipwe kabisa.
Kama imeshaonekana kwamba mapromota wengine wanakimbia, unaona, basi inapendeza angalau apewe kiasi fulani, unaona. Sasa ikitokea mfano labda akapigwa kafia ulingoni kabla hajalipwa, sasa mimi naona kwanza angalau kidogo kitangulie basi.
Sawa, shusha watu afu mada endelee. Tumerudi, watu wameshuka, wengine wamepanda, route inaendelea na mada ya tunaangalia, je, wana michezo wawashtaki mapromota ambao hawalipi au mapromota matapeli washtakiwe wasipolipa wachezaji wao hela zao. Na tumetoa mfano mmoja, Francis Cheka juzi alipigana na Phil Drill Williams kuwania ubingwa wa WBF wa super middleweight ambapo Cheka alishinda. Sasa tuliokuwepo pale, tuliohusika na shindano hilo, tulishuhudia maboksa akiwa hajalipwa na kuleta vurugu na kumtaka promota kabla kupanda. Tunaongea na Watanzania kupata mtazamo hii.
Mi naona kuwe na makubaliano kati ya promota na wale wanaopigana, kwa sababu hata kama ukisema kwamba labda kama alivyotanguliza brother hapa kwamba labda itangulie pesa, sio, naona sio sahihi.
Makubaliano yanakuwepo, nakwambia nitakupa labda milioni 5 fresh nini, nitakupa mpaka siku hiyo, wewe usiwe na wasiwasi, twende bwana.
Yani
Unaamini mimi? Unaamini mimi tumetoka mbali mimi na wewe? Hizo.
Alafu nishafanya mipambano mengi, watu nimewalipa na nini, na unanijua na matangazo kila siku.
Mimi sio promoter fake, mimi ni professional.
sasa unajua, kwa mfano mimi naamini, kwa mfano Cheka, sio kwamba promoter wewe atakuwa ni alimuokota tu mitaani.
Ni
Na hisi ni mtu ambaye anafanya naye kazi kwa muda mrefu, ni mtu ambaye anamfahamu. Na hisi wangefanya tu kwamba labda kama alikuwa anamlipa awali, anamlipa kabla ya pambano au anamlipa advance, baadaye akimaliza kazi ndo anamalizia kitu kilichobaki. Na hisi wangekuwa wanafanya hivyo hivyo. Inawezekana labda tu ni tamaa ilitokea siku hiyo kwenye lile pambano, labda aliona mkwanja ni mrefu yule promoter, ndo akaamua labda kukaa kimya kwanza. Ila kitu cha msingi ningeona kwamba labda mtu anapoingia kwenye pambano apate kwanza kidogo.
Alafu kinachobaki kama alivyosema kaka hapa, hata kama ilitokea tatizo lolote inakuwa kidogo angalau mtu ameambulia.
Anaambulia.
So, chanzo inakuwa ni nini? Sababu hao ni wafanyabiashara, ni tamaa, wanapata matatizo kweli, ni sponsor anakuwa hajatoa hela, nini unadhani?
Kwa sababu hatujui undani, huenda ikawa kweli matatizo, kwa sababu hatujui undani wa ile kitu.
Au
Kwa hiyo ni ngumu kujua undani halisi kwamba ni kweli atakuwa hajalipwa au kwa sababu hizo.
inawezekana hawa mapromota wanakuwa wanadili na wapambanaji.
Eh, eh,
Anajua kwamba ukishinda wewe nitakupa kadhaa na mimi utanipa kadhaa ukipata.
eh,
Sasa usiposhinda wewe itakuwa ngumu sana.
anaona
Na mategemeo kabisa kwamba huyu niliyempanga akishinda tu akipata dili kubwa na mimi atanikatia.
ndapata.
Sasa huyu ambaye sijapangana naye inakuwa noma kweli kweli. Au inakuwa hivyo.
Sijui.
Kuna mambo mengi ambayo hatujui.
Kuna madhara yoyote ya promoter kuto kulipa mchezaji?
Madhara hapo ni kwamba pale ambapo yule nani wale mabondia wanapigana, anategemea kwamba atapata chake. Na katika hali ya kawaida unapokuwa umefanya kwa makubaliano jambo fulani ili ulipwe, unatakiwa kulipwa, hata vitabu vinaagiza hivyo. Yaani unatakiwa ulipwe baada ya kuwa umefanya kazi au umefanya kile kitu. Sasa unapokosa kulipwa, kimsingi madhara yapo, kwa sababu mtu alikuwa amepangia labda kufanya jambo fulani, si ndivyo? Labda hata la kumpeleka pengine mamake hospitali, alafu
Wakati wa kupata rap na flows za Nash MC umefika. Kuna nini leo kwenye Nash MC?
Mapromota feki wamejaa kila kona, wanaandaa mapambano, mwishoni hautowaona, wanaondoka na pesa za kuwalipa wachezaji. Mapromota kama hawa wanaua vipaji, hawafai kabisa kwenye ramani ya michezo. Mapromota wote wasio na vigezo wachukuliwe hatua wanapobainika. Vyama vya michezo vinawajua, basi mwache kuwaficha, ishakuwa mazoea mapromota kukimbia na kuacha wachezaji wakitanga na njia. Wanapokamatwa wafikishwe kwenye vyombo vya sheria. Yeah.
Flows za Nash tumezipata, sasa mada inaendelea.
Mi kwa kweli sipo katika mambo hayo ya michezo, lakini naona mtu kwanza alipwe japo nusu saa. Naona akishalipwa nusu saa, kingine hata mtu akikimbia nacho kidogo, yale maumivu yake yanakuwa yana afueni, kwa sababu hata ukisema umshtaki sasa na hakuna, mtazungushana tu na pesa usipate. Sasa hapo mtu apewe kwanza japo nusu saa.
Brother, unadhani mikataba ya michezo na malipo kati ya promoter na michezo inafanywa kisheria na ki professional unavyoona?
Mimi nadhani inafanywa kisheria kwa sababu kitu ambacho kinafahamika kwa umma ni ngumu sana kufanya watu kienyeji bila mikataba yote.
Sasa kwa nini mfano tuliona kwenye pambano kubwa la Cheka na mapambano mengine, kwa nini swali linatokea kama promoter najua kabisa imefanywa kisheria?
Hapo sasa kidogo nashindwa kuelewa kwa nini.
Kwa mimi naona washtakiwe kwa sababu wataleta madhara makubwa, tutakosa mabondia wazuri nchini. Mabondia ambao ni maskini ambao watakuwa hawaonekani kwamba ni mabondia wa kimataifa. Kwa mimi naona washtakiwe.
Alright. Tumefika mwisho wa mada ya pili na mwisho wa kipindi cha Minibuzz. Wengi wamesema kwamba nafurahi kwamba tumeungana katika ili kwamba watu washtakiwe na malipo yatolewe kabla, na wengine wanasema hata ikiwezekana asilimia 75 ya malipo yatolewe kabla ya pambano au mchezo, ili mapromota hata akikimbia maumivu yasiwe makubwa sana.
Zamani nilikuwa nakumbuka wimbo fulani, dunia sasa imani imekwisha, watu wanakwenda kwa mkwapa, si wanawake si wanaume. Naamini sasa
Ndio hivyo. Na pia kuwakanya tu mapromota kwamba wanaua vipaji vya wanamichezo wetu. Kama hii boxing ni shindano ambayo tulitegemea lianze mwanzo kuponya boxing Tanzania, lakini ndio ametokea hayo. Yanatuvunja moyo wapenzi wa michezo. Michezo mingine kama tennis na michezo mingine inakufa sababu wadhamini na mapromota hawana uaminifu na waendeshi mambo kiprofessional zaidi. Kwa hiyo tunawaangalia na tunawaonya haya mambo sio mazuri. Kabla kuondoka, tuende na Lightness tugusie mada ya kesho kwenye Buzz Pop, alafu turudi na kufunga kipindi.
Mambo vipi Daniel? Buzz Pop ya Minibuzz leo tupo Kongowe mkoa wa Pwani. Na mada yetu ya kesho inasema kwamba je, ni kwa nini vijana wa siku hizi wana lugha chafu? Tusikie maoni kutoka kwa wakazi wa maeneo haya.
Vijana kama vijana wanavyokaa kijiweni, umeona, wanapata vishawishi vingi na wanakuwa na kauli chafu, umeona. Kwa hiyo mimi kama mimi nilikuwa nasema wajiheshimu kokote wanapokaa na kokote wanapokwenda.
Lugha chafu kwa sababu kutokana na makundi wanaokuwa wanashindi nayo.
Watoto sasa hivi wakuta bange wajikuta wakubwa.
Sababu malezi yanachangia nayo, vijiwe.
Bange nyingi, kwa hiyo ndo wanakuwa na lugha chafu kama hizo.
Tumerudi na kujua mada ya kesho. Usikose kuungana nasi kwenye kipindi chenu cha Minibuzz na uone Watanzania wanasemaje juu ya hiyo mada. Pia kuwakumbusha tu kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, YouTube na Twitter, to follow, to add na ongee clips kwenye YouTube. Kwa hiyo tumemaliza, tunasema Minibuzz, toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.